Haji Manara, afisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa isingekuwa rahisi kwa Yanga kufungwa kwenye mchezo wa jana kwa kuwa walijipanga kushinda na walitumia muda mwingi wakiwa Tanga. Januari 16, ubao wa uwanja wa Mkwakwani ulisoma Coastal Union 0 na Yanga 2 na kuwafanua kuweza kusepa na pointi tatu nzima, ambapo mabao yalifungwa na Saido Ntibazonkiza, pasi ya Khalid Aucho na Fiston Mayele aliyetumia pasi ya Ntibazonkiza. Manara amesema, yani sisi tukae hapa wiki alafu tufungwe na Coastal Union, ni kweli? Haiwezekani, haiwezekani na haiwezekani. Tumejipanga na tumeshinda. Tunawashukuru mashabiki wetu waliokuwa hapa Tanga, waliotoka sehemu mbalimbali, lakini tunafurahi. Dhamira yetu ilikuwa ni kushinda, hivyo haijalishi tulikuwa tunafanyeje. Walitamba sana, waliongea sana, wakatuchukulia mazoea, wakadhani hii Yanga unaweza kuzoea, hii haiwezekani. Tulikuwa tumejipanga kupata pointi tatu, haijalishi namna gani, muda gani tunaweza kufanya, tunaondoka na pointi tatu, tunaangalia mechi ijayo, amesema. Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 32 baada ya kucheza mechi 12 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa mbalimbali za michezo endelea kuitazama J19 TV, na kama bado hujasubscribe uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za michezo.